Anza kwa ukarimu wa mtoto mdogo. Ukarimu wako wa sala, ukarimu wako wa kujinyima, ukarimu wako wa utiifu na unyenyekevu una maana. Mwambie mwenzako, ukarimu wako ingawa ni mdogo unaugusa moyo wa Yesu. Ukarimu wako unagusa moyo wa Yesu. Ukarimu wako unatenda miujiza. Ukarimu wako kwa Bwana Yesu unakubalika. God is good. Tumpigie Mungu makofi jamani. Kwa hiyo leo katika somo la Injili, sadaka ya mtoto mdogo kama mmojawapo mlioko hapa, mikate mitano lanchi yake, hakujinyima ni yangu, hakusema ni yake, alimpa Andrea. Andrea akampa nani? Yesu. Na hiyo sadaka moja ilikubalika ikatosha wengi. Enyi watoto wa Mungu, tumwendee Bwana kwa roho zetu zote, tusikie maagizo yake na tuwe watiifu. Hawa ndugu zetu walio upande huu wanataka kufanyiwa commissioning, watoto zaidi ya 190. Wasimame tuwaone. Those will be commissioned today, please arise. Wapigie makofi jamani. Thank you. Naomba mketi, chini. Naomba mtamani pia na nyinyi kuwa nini? Commission. Ili Bwana Yesu awatume katika ibada ya misa, akutume kwa kinywa cha padre, akutume kuwa nani? Shahidi wa Yesu. Wanakwenda kupokea bendera. Bendera ni ishara ya nini? Sema utawala wa Mungu. Utawala wa Mungu. Na sisi ni utawala gani? Ni wa utawala wa nani? Wa Mungu. Wanakwenda kupokea rozari yenye rangi tano: rangi ya kijani, rangi ya buluu, rangi nyeupe, rangi yellow, rangi nyekundu, ishara ya mabara. Iweni watoto wa sala. Tuseme ya kwamba tutasali kila siku. Tuahidi hivyo? Tutasali kila siku. Tutasoma Biblia. And we always sing, read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. Ukitaka kugrow kama mtoto Yesu, soma neno la Mungu. Na kila wakati, kila wakati, kila mahali, iweni watu wa nini? Wa sala, watoto wa maombi. Vijana hao vile vile wamevaa sare, rangi ya yellow, rangi nyeupe, na gani nyingine? Nyekundu. Red for zeal, say red for zeal. For Jesus. Tafuta Yesu hadi akampata. Somo la pili leo limesema nini? Furahini kila wakati, salini daima. Somo la pili leo tuambiwaje? Salini kila wakati, furahini daima. Mungu ni mwema na kila wakati. Haya, tusahau fundisho la somo la pili, Wathesalonike wa kwanza barua. Amesema kwamba furahini daima. Rudia nyuma yangu, furahini daima, salini kila wakati.